Utukufu na heshima kwa kila nafsi itendayo mema,
Glory and honor to every soul doing good.
na dhiki na shida kwa kila nafsi itendayo mabaya.
And tribulation and anguish to every soul committing evil.
Shauri la Bwana hilo litasimama, na Mungu habadiliki,
The counsel of the Lord will come to stand, and God will never vary.
hana kigeugeu.
He is not variant.
Hata wakawa mzima, una amani, una maendeleo, lakini waenda katika mapotovu,
For how long you stay healthy and progress, but you walk in perdition,
shauri la Mungu litasimama hiyo.
the counsel of the Lord will come to stand.
Ndio ni heri usitembee maisha ya hila.
That's why it's better you don't walk in a gay life.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujifunze kuenda katika haki,
You learn to walk in righteousness,
uwe mkubwa uwe mdogo,
whether young or old,
maana Mungu yuko juu, sisi tuko chini.
because God is above, we are down here.
Haleluya!
Hallelujah.
Shauri la Bwana ndio litakalosimama.
The counsel of the Lord will stand.
Hata watu wakatae, lakini umetenda mema, la Mungu litasimama.
However, people will reject that. But you've done good, of God will come to stand.
Ndio ijapokuwa walitia fitina kwa Yusufu,
That's why though they put discord to Joseph,
mama yule wa Potifa yule, huyu ametaka
Potiphar's wife, this one wants to attack me in my house.
kunivamia kwa nyumba yangu, akafungwa kweli gerezani.
Joseph was taken to jail truly.
Lakini shauri la Mungu alisema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, hatapotea.
But the counsel of God, he said, my righteous will live by faith. He won't perish.
Haleluya!
Hallelujah.
Ijapokuwa alikuwa gerezani, lakini shauri la Mungu ni kuokoa mwenye haki wake.
Though he was in custody, but the counsel of God is to save his righteous people.
Mkuu wa nchi akaota ndoto,
The king of the land dreamt.
mfalme akaota ndoto.
The king dreamt.
Haleluya!
Hallelujah.
Na watu wamemwangalia Yusufu maisha yake, wakawa wamemwona huyu ni mtu anaogopa Mungu.
And people have looked at Joseph's life. They saw him to be one who fears God.
Ameita manabii wake wote wamemtabiria, lakini hakuona.
He has called all the magicians to prophesy, but nothing happened.
Masuke saba manono
7 fat ears,
yanamezwa na masuke saba yaliyokonda,
they are swallowed by emaciated 7 legs.
na ng'ombe saba zilizonono
And 7 fat oxen,
lakini zinamezwa na ng'ombe saba ambazo zimekonda.
but swollen by emaciated 7 oxen.
Ana manabii zaidi ya 400 wakatabiri, lakini hakutosheka.
He has more than 400 prophets, but interpreted nothing happened.
Akaambiwa, basi kama hao unabii wako hakutosheki, kuna mtu hapa Misri yuko jela,
He was told so, if your prophets don't satisfy you, there's one in Egypt here in jail.
pengine tumuite yeye, maana tunamuona yeye anaomba Mungu wa kweli,
Maybe you call him, because we see him. He prays to a true God.
maana hatumuoni na ubaya. Ni yupi huyo?
Because we don't see him with any evil. Who is he?
Yule aliyefungwa akiwa ameingia kwa nyumba ya mfalme ya Potifa, ofisa wako mkubwa yule.
The one who was jailed, found in Potiphar's house.
Oh, mleteni.
Okay, bring him here.
Kasikia wewe unaweza kutafsiria ndoto yangu wewe.
We are told you can interpret my dream.
Mwambia Bwana
He said, Lord,
akinijalia hakuna neno, niambie.
if the Lord enables me, it's okay. Just tell me.
Masuke saba yanamezwa na masuke
7 ears is swallowed by
saba yalionona yanamezwa na masuke saba yaliyokonda kabisa.
7 fat ears swallowed by 7 emaciated ears.
Sijaona kitu kama hicho tangu.
I've never seen such a matter.
Na ng'ombe nono saba zinamezwa na ng'ombe nono, ng'ombe zilizokonda saba.
And 7 fat oxen swallowed by 7 emaciated oxen.
Kivipi?
How?
Na manabii wangu wameshindwa.
And my prophets cannot interpret this.
Oh. Akasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yangu Yakobo
He said, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of my father Jacob,
atakutafasiria ndoto hii.
will interpret unto you this dream.
Nipe nafasi nimuombe Bwana.
Give me a chance to pray to the Lord.
Kaenda kumuomba Bwana, Bwana akamfunulia.
He went and prayed to the Lord. The Lord revealed unto him
Ng'ombe saba nono ni kwa sababu ni miaka saba ya mavuno mengi katika nchi, mengi mengi mengi.
the 7 fat oxen, meaning these are 7 years of plenty harvest.
Sasa usiuze
So don't sell.
wakati huo, usiuze nafaka nje.
That time, don't sell any cereal outside.
Jenga ghala, uweke chakula tele.
Construct the storehouse and keep enough food.
Usiuze kama unavyofanya.
Don't sell as you normally do.
Uza vitu vingine nchi za ng'ambo, lakini hii mahindi yakiiva hii, nafaka za chakula ni ngano ni nini, usiuze.
Sell all the items, but when the maize is ready, all the cereals don't sell.
Maana kutakuja miaka saba ya njaa katika nchi hii.
Because 7 years of famine will come here.
Oh, hivyo hivyo ni sawasawa na ng'ombe saba zilizonona.
Okay? So that way, it's equal to the 7 fat oxen.
Ni jibu ni hilo moja.
That is the same answer. Okay?
Akiangalia na hii kitu ni kweli.
When he looks around, this is very true.
Na ni kweli kabisa.
This is very true.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu asiye na hila anapewa maneno ya kuokoa mfalme,
One who is not gain is given the words to save the king.
maana hakuishi Misri na uongo, kiuongo uongo, ujanja ujanja.
Because he never lived in Egypt with lies. In a cunning way, cunningly, he was there, honoring God of his fathers.
Yuko huko anaheshimu Mungu wa baba zake. Alijaliwa kuwa na hofu ya Mungu katika nchi hiyo.
He was enabled to have the fear of God in that land.
Aliuzwa kweli, lakini anakumbuka Mungu wa baba zangu, anasema zinaa ni dhambi,
He was sold truly, but he remembered the God of my fathers says fornication is sin.
na hakuna mwongofu anamuona pale,
And no saved person is seeing him around.
lakini ana hofu ya Mungu.
But he had the fear of God.
Mfalme akasema atoke jela mara moja.
The king said, let him come out of the jail.
Mtu kama huyu hastahili kukaa jela.
Such a person doesn't deserve to stay in the jail.
Alifanya hakufanya, atolewe mara moja.
Whether he committed or not, to be taken out straight away.
Na amri ya mfalme ni mwisho.
And the command of the king is the ultimate.
Ni nani atazuia?
Who will hinder that?
Katolewa.
He was taken out.
Na wewe utakuwa waziri wa hiyo kazi, wa ukulima.
You will be the minister of these areas, of agriculture.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe atakuja okoa baba na ndugu zake waliomchukia, maana alipopata kibali kwa babake Yusufu, wakati huo ni mdogo kule,
Yet he was to save his father and his siblings who hated him. Because when he got the favor from his father at the time he was young, he dreamed
aliota ndoto za ajabu ajabu za kuonyesha atakuja kuwa kiongozi wa ndugu zake.
very wonderful dreams to show he'll become a leader to his siblings.
Ndio akazidi kuchukia mpaka wakamuuza.
That's why they hated too much.
Siku moja akaota,
One day he dreamed.
akawaambia, ndugu zangu, niliota tumeenda shambani kuokota miganda.
He told them, I dreamed we've gone to the farm to pick the husk.
Sasa lile tita langu la miganda ile nikaona limesimama, na hayo matita yenu hayo
Now my heap of husk, I saw it standing, and your heaps,
yanainamia hili langu huko mbele huko.
they are all adoring mine. Okay?
Wakasema, sasa wewe unasemaje?
They said, so what do you mean?
Kivipi?
How does that happen?
Miganda yetu inakuinamia wewe kivipi?
Our husk begging you.
Ndio akazidi kujaa uchungu ndiye.
That's when they got intensively to hatred.
Haya.
Now that is it.
Baadaye tena akaota ndoto nyingine tena.
Later on again, he dreamt again.
Nimeota tena nyota na mwezi, mwezi na jua
I've dreamt again. The star and the moon, the moon and the sun,
na nyota 11
and 11 stars
zinaniinamia.
are bowing before me.
Nyota na mwezi, nyota na mwezi, mwezi na jua
So the star and the moon and the sun,
na nyota 11.
and 11 stars.
Sasa nyota 11 sisi ndugu zake 11, maana Yakobo alikuwa na vijana 12.
So 11 stars, because Jacob had 12 boys.
Na hii jua na mwezi sionekana ni baba na mama.
And the sun and the moon. It seems it's the father and the mother.
Hata baba aliposikia hiyo, alipoambiwa hiyo ndoto akashangaa, na unamaanisha nini?
When the father heard of that dream, he was surprised. What do you mean?
Mimi na mama yako tukuinamie kivipi?
I with your mother to bow before you.
Ndio ndugu zake wakaja uchungu, ndio.
That's when his siblings got intensively to hatred.
Huyu tutamtupa, tutamfanya tutakavyomfanya.
We'll do whatever we want to do unto him. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaishi na yeye kwa hila, kana kwamba wanampenda na hawampendi.
They lived with him guiltily as if they love him, yet they don't love him.
Lakini Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo
But the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob
akamuokoa.
saved him.
Akamuokoa.
Saved him.